Ujambo mdogo wangu?
Sijambo kaka.
Mwamka salama.
Salama.
Sasa mimi nakwenda kwenye shughuli zangu, ila kuna kitu cha muhimu sana nataka utambue. Hichi kijiji sasa hivi kimeharibika. Kila unakopita unasikia nyonya damu, nyonya damu. Sitaki utoke uende kokote, kwa sababu ikitokea umepata madhara wewe, tambua sisi tupo wawili tu. Nitakuwa na uchungu sana kakako kwa kumpoteza dadangu, na ulinzi wako, usalama wako kwenye maisha yangu nilishauchukua ni mimi tu. Acha niende kwenye kazi zangu za mkaa, nikahangaike huko, nikirudi baadaye nawe kama unataka kutoka ndio utaniaga, ila sitaki uende kokote. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Sitatoka hapa nyumbani.
Haya, baadaye.
Wemkhululi wami wenu ya
Wena uyazi sonqoba kanjani? Wena uyazi wemkhululi wenu uyazi sonqoba kanjani? Wena uyazi wemkhululi wena uyazi sonqoba kanjani? Wena uyazi wemkhululi wena uyazi sonqoba kanjani?
Oh, mwanangu vipi?
Poa, shwari, kila kitu shamaliza, bado wewe. Tayari kakaka shaondoka sasa hivi.
Au si?
Yani bado wewe ukamalizie tu kila kitu, mchongo fuli.
Ah, fresh mwanangu, basi acha nishuke. Hapo umetisha sasa.
Shuka twende, kila kitu fuli mwanangu.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है।
Mengi sana. Cheo cha kuwa mwanaume kimekuwa kikubwa sana kwangu. Nimeshindwa kutimiza majukumu kama mwanaume. Hiki cheo kwa nini kimekuwa kikubwa hivi? Najaribu kutathmini na kuwaza. Unaaga asubuhi, unakwenda kazini na kazi huna. Mwanaume mimi? Ndio, kuna wanaume, kuna wavulana, na mimi bado sijawa mwanaume, natakiwa kubaki kama mvulana. Ninachoka kabisa. Nimeondoka nyumbani, nimemwaga mdogo wangu kwamba nakwenda kazini na kazi sina. Hiyo ni kwa ajili ya kulinda dignity na heshima, kwamba ni mwanaume sio mzembe, natoka kwenda kupambana. Napambana wapi? Je, nikisubutu kufanya mabaya, kuiba, dunia itanifunza, maana ilishasema usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है, क्या कारण है कुछ कुछ होता है।
Na mwalimu ambaye ni ulimwengu ni mbaya sana. Nitapigwa mimi, nitachomwa moto mimi. Au nikae nianze kutukana serikali kwenye mitandao, inione mtu mbaya, inikamate na wanipoteze kama wengine wanavyopotea. Au niende kwa waganga nikachukue mali za kafara, niwe Freemason. Ila haya ni mawazo ya kipumbavu. Najaribu kuwaza cheo hiki ni kikubwa na kigumu kiasi gani kwangu. Mungu nisaidie, nipe njia niweze kupata kama watu wengine wanavyopata. Ninapotoka asubuhi niwe najua naelekea wapi kama wenzangu wanavyotambua majukumu yao. E Mungu, ninyoshe njia. Moja ikae, mbili haikai, kushoto hakukai, kulia hakukai. Nachanganyikiwa. Nafika hatua sasa ya kuanza kupagawa. Lakini huyo Mungu aliyowavusha wana wa Israeli bahari, na huyo huyo ndio atakayenipa mimi kazi. Ngoja nisichanganyikiwe mimi, nirudi tu nyumbani, haina haja ya kwenda kunakona kwenda. E Mungu, nyosha njia zangu.
Sabona nhliziyo yami, bona yo, sabona nhliziyo yami. Awunimukati ngoba uyahluleka yena,